Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wa sallallahu wasallama ala nabii lmustafa wa ala alihi wa sahbihi ulil hidayati wal wafa, amma ba'd. Mimi nimesimama, ilikuwa khutba ya alustadh Sheikhna Fadhil yatosha, lakini na kufuata amri pia ni wajibu kwangu mimi, kwa wazee wangu, maami zangu ambao kwamba tuko nao hapa mbele. Na ingawa mimi ni mdogo wa elimu, sina elimu, ni mdogo wa mwili, sina mwili, lakini napenda kuzungumza mbele ya mashekhe zangu ili nikiwa nimefanya mazuri wataniombea dua, na ikiwa mangine basi wana uwezo pia kunichapa pia. Tumehudhuria katika Yauma Ali Badawi, siku ya Alhabib Ali Badawi. Ni kitu gani kilichotutoa kutoka makwetu, miji yetu, majumba yetu, sehemu zetu mbali, tukaja mji unaoitwa Masange? Mji pengine kwa miji yetu mingine ni mdogo, hauna lami, mataa yenyewe naona wakati mwingine enda kizima, tuko peke yetu. Tunazoea kwetu tuwe na wenzetu, kama tulivyoambiwa kila kitu chataka kiwe na mujtama, kiwe na mwenzetu, tuko peke yetu. Kwa ajili gani tumetoka huko? Tumekuja kufuata watu wawili hapa. Wa kwanza ni ule mulotajiwa Alhabib Ali Badawi. Tumekuja kumfuata yeye na sisi tusome tabia zake, ingawa kama hatukuwa kama yeye, lakini na sisi tuingie katika athari zao. Alhabib Ali Badawi ni mtu alikuwa lahu alqalamu sayyal, ni mtu alikuwa ni mwandishi, ni msomaji, ni mwanachuoni. Basi na sisi kuja sehemu kama hizi, pengine na sisi tuwe hata kama kijana chuoni kadogo na sisi. Allahumma. Lingine lilotutoa ni kuja kumfuata na kusoma tabia za Sheikh Ramadhan Sungu. Huyu ni mtu alikuwa wa ajabu sana. Mimi wakati wa miaka nyuma nilikuja ni mtoto mdogo, mimi na Alustadh Abdurrahim. Basi vile alivyokuwa akituheshimu, na mimi ni kijana mdogo, nikiona ajabu ya mtu mzima kuniheshimu mimi katoto kadogo, na ilikuwa kadogo kadogo hapo, lakini alikuwa na heshima hali ya juu, na alikuwa katika majalisi yoyote yeye utamuona ameketi nyuma, wala hafanyi lolote, hasemi lolote, lakini kazi aliyoifanya ni mfano katika dunia watakaopigwe. Yatosha tu kuwa tumewaona wanawake, wacha upande wetu wa midume, si tutaelezwa huko, tumeona wanawake walivyokaa na walivyokusoma, sikusikia, lakini najua zile lafdhi zao walizokuwa wakitoa kasida ni lafdhi hali nzuri sana, tena ya fasaha. Na hii kasida ni fani tofauti na kitu kingine. Ikiwa njitu bahlulu, njitu huna akili, huwezi kutoa kasida. Waweza mtu kwa Mwenyezi Mungu amempa fani ya elimu, ni mwanachuoni.
Weza mtu kwa amempa mtu fani ni dereva, peleka magari, mtengezaji barabara utengeza barabara, mvutaji kamera ni mvutaji kamera, manake hawatajwi, ni wataje kidogo. Wavutaji kamera na wao ni wavutaji kamera ni wazuri, lakini ikiwa hujui kutoa kasida bado hujaendelea wewe. Ndio mzee wetu akatunga kasida yake moja akasema, man lam yuharrikuhu samau fa innahu ghirrun ghabiyun dhu mizajin. Sikia nimewatalisha wanafunzi wengine hapo wanaume hii kasida kina Khalfani wale nimekutia rota kidogo kwa hii kasida. Ghirrun ghabiyun dhu mizajin fasidi. Ikiwa wewe huna hizi ala ala zikipigwa wewe utingishike tingishike hivi upeleke vidole vidole, basi akili yako kidogo iko bwege. Na mtu yoyote akipigiwa kitu samai kasida lazima atingisike. Hapa sisi tumestaajabu. Mimi nimesikia kasida ule alotoa amenistaajabisha, kisha nitampa Sheikh Muadhi ni mtuzi ule aliotoa ya samia dua rijala kulli mahzun wakfi kull albaliya. Nafikiri atakosa kosa kwenye mahadhi manake mimi, lakini ameitoa kiufasaha. Inshallah Mwenyezi Mungu atawabariki, awape mahaba ya Mtume. Sisi twawafadhilisha, lau kama si nyinyi sisi tungalikuwa na sisi pia mabwege upande mwingine. Manake mimi kuja hapa Masange mpaka begi langu likapangwa, kanzu yangu ikapigwa pasi, nikapangiwa siku fulani saa fulani utavaa kanzu hii, utavaa kofia hii, nikaekewa matching ya viatu, nikaifanywa kila kitu. Kama ni mimi ningelikuwa sasa nimekuja na kanzu limekundana kundana hapa, limekatika katika, na jikofia utafikiri ni mbebaji mabloki. Lakini kwa fadhila zenu, kwa fadhila zenu na ng'ara hapa, nafikiri wengine wananiona kidogo. Kwa fadhila zote za nani? Zenu wanawake. Tumeingia asubuhi, tulipoingia kama ni wanaume tungalipawa biskoti na tukapawa maji ya kunywa na juisi za tupa, lakini tumeingia tumepambiwa meza, vyakula vizuri vizuri. Saa 6 tukapikiwa mchele zaidi ya aina tatu sijui na nne hivi, ziko ziko hapa na hapa, hujui ushike hapa na hapa, hujui ushike wapi. Kitegua hunu aona hunu umeudhulumu, kitegua hunu hunu umeudhulumu. Kama ni muadhi huwezi kufanya kazi hiyo. Angetupiga na bofulo letu, unga sima, tukapiga sima tukasukuma mbele. Lakini nyinyi wanawake mmefadhilishwa, tumekula vizuri, Mwenyezi Mungu awabarikie. Tumewaona heshima zenu ni heshima kubwa kubwa sana. Mmeketi kiheshima, mmeitikia kasida kiheshima, yote ni fadhila Mwenyezi Mungu amewafadhilisha. Kama sisi pengine na vijana wetu wa kiume fujo, huyu pigana, huyu tua ngoto, huyu vutwa kanzu, lakini mashallah Mwenyezi Mungu awabarikie. Na walosimamia mambo kama haya na waloasisi mambo kama haya, Mwenyezi Mungu awabariki. Twawaona katika kheri, mko mbele katika misafara yenu ya kutoka hapa kwenda Lamu Maulidini. Wanawake mmeshinda, umetushinda Muadhi, umeshindwa bwana, wewe umekuja peke yako, lakini mamangu amekuja na grupu, wewe uko na peke yako. Ria juzi ziara, watu wa nje katika grupu waliokuja wingi ni wanawake, na hii pia mmetukua kobe pia. Msije Usije kutufanya kama wewe Ibn Daqiq al-Eid. Leo katika hafla mkatutilia pilipili na chumvi, tukifika kwenye muhadhara sijui samai, tukawa hatuzijui ni kasida twazitoa au ni nyimbo au twapiga nini, lakini twaona mmetufanyia kama Ibn Daqiq al-Eid. Insha Allah Mwenyezi Mungu ajalie kama huyo Sayyidatuna Nafisa, nyote muwe ni Nafisa. Na mwajua mume wa Nafisa aitwa nani? Aitwa Ishaq al-Mu'taman. Ishaq al-Mu'taman ni huyo. Basi inshallah na nyinyi Mwenyezi Mungu ajalie. Mimi nimefuata amri ya wazee wangu, inshallah kama mmepata baraka zirudi kwao, na kama nimekosa basi mtanisami. Na karibuni kwetu Lamu, Mambrui, muje mtuone, na kama wengine wataka kheri za kwetu karibuni pia, tuwakaribisha. Kunao jamaa wataka kheri kama hizi na neema kama hizi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.